Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Ni mkoa mkubwa kwa sababu kwanza kwa population una watu si chini ya milioni 5 kama na laki 3. Lakini ukiangalia ni kwamba bado ongezeko hilo linaendelea kwa kasi.
Ndio.
Lakini jambo la pili sio tu kwa population, lakini jambo la pili pia kubwa sana ni kwamba ni mji wa kibiashara. Tunaweza tukasema kwamba ni mji ambao karibu kila kabila sasa linapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam au katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mji wa kibiashara, ni kitovu cha biashara. Lakini jambo la tatu, Dar es Salaam bado ni lango kuu au ni jiji la kidiplomasia. Tunapozungumzia diplomatic au jiji la kidiplomasia tunarejea sana kwamba Dar es Salaam ndio center sasa ya mahusiano ya kinchi kati ya nchi ya Tanzania pamoja na nchi zingine, kwa sababu balozi nyingi ambazo zipo hapa kwetu bado hazijahamia Dodoma. Kwa hiyo tunasema kwamba bado ni jiji pia la kidiplomasia, na kwa mantikio linatakiwa tuwe very careful hata katika kulihandle. Lakini jambo jingine tena la umuhimu ni kwamba kama ulivyosema kwamba kuna karaha na raha, maanake ni kwamba kiwango cha changamoto na kiwango pia kingine hata cha raha kinatofautiana sana pia na mikoa mingine. Lakini vile vile ndio lango kuu karibu kila kitu kwa uwepo wa bandari. Nikisema ni lango kuu, maana yake ni kwamba kama kuna mazuri yanayopita katika bandari, mazuri yanayopita katika bandari, maana yake yatastawisha mkoa. Na kama kuna mabaya ambayo yanapita katika lango la bandari hiyo, maana yake yataua mkoa. Kwa hiyo bandari tu peke yake pia ni lango kubwa sana pia la uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Umekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, umekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na sasa Dar es Salaam.
Kagera na Dar es Salaam sasa.
Na katika uongozi wako katika haya maeneo, nini ambacho unaona upekee wa jiji hili?
Jiji hili kama nilivyosema kwamba kwa hoja hizo, dada yangu Hilda, kwa hoja zangu hizo ni kwamba lazima litakuwa na utofauti fulani. Utofauti wake ni kwa sababu kama nilivyosema kwamba inapokuwa ni jiji la kibiashara, maanake ni kwamba lazima uwe very careful katika uongozi wake.
Hasa katika uongozi.
Na hapa kuwa na idadi nyingi ya watu, lazima pia uwe careful pia katika kutumia hata zile tunaita cohesive part of the state, kwa maana kama unataka kutumia nguvu ya dola katika jambo fulani, kwa hapa lazima pia uwe makini sana ili pia kuweza kutokuumiza watu, lakini kuweza kubalance pia watu, kwa sababu idadi ya watu waliopo tu hatungeajiri kwa namna gani, huwezi kuwa na polisi nyingi kwa kiasi hicho kinachoweza kulingana na watu. Kwa hiyo Dar es Salaam, kitu ambacho pia nimejifunza ni kwamba lazima katika kila jambo unalolifanya ulihandle with care, kwa sababu ya namna mji wenyewe jinsi ulivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.